Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, zitawajilia watu zama, na ukipenda sema ni zama tunazoishi ndani yake leo hii. Zitawajilia watu zama, zama zenye khadaa, zama ambazo kwamba haziaminiki, zama ambazo kwamba mizani itabadilika. Katika zama hizo yusaddaqu fiha alkadhib, mrongo atakubalika, wayukadhabu fiha as-sadiq, wayukadhabu fiha as-sadiq, mkweli atakataliwa, khaini ataaminiwa, mwaminifu atakhiniwa. Kubwa kwa zote, wayantiqu fiha ruwaibidha. Mtume akasema katika hizo zama watapata platform, watapata manabir, watapata membari ya kufikisha sauti zao mbali. Wayantiqu fiha ruwaibidha, na katika hizo zama watazungumza sana watu ambao kwamba Mtume aliwaita kwa jina la arruwaibidha. Masahaba wasifahamu nini maana ya arruwaibidha, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa marruwaibidha ya Rasulullah, hawa arruwaibidha ni akina nani? Mtume akajibu akasema, arrajulu tafi, arrajulu tafi, mtu zuzu, mtu hayumo, huyo ndiye mzungumzaji wa umma, huyo ndiye anayebalighisha kwa umma. Na hii ni hatari. Na hizi salamu twapeleka kwa shirika la Muhuri, wao ndiye wamekuwa ni sababu, kama vile addalu ala alkhairi kafaili, yule anaelekeza kwenye khairi naye ana fungu lake, na nyinyi kama shirika pia mna fungu lenu, kwa sababu amepata platform katika shirika lenu.